Wakati mwingine umevunjika moyo, wakati mwingine umeona wokovu unakuwa ni mgumu sana. Hebu sogea hapa madhabahuni, piga magoti, mwambie Bwana, kazi ulianzisha mioyoni mwangu ninaamini utaimaliza. Piga magoti tu hapo, inua mikono yako mbele za Bwana, alafu mwambie Bwana, hii kazi sio ya kwangu, ni ya kwako, ni ya kwako. Haijalishi kuna tufani mwanangu, haijalishi iko tufani, iko tufani imeinuka. Haijalishi unakutana na tufani ya namna gani, iko tufani. Kuna tufani, kuna tufani, kuna dhoruba, kuna dhoruba kali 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 ambayo imefika wakati unatamani uvunjike moyo, ukate tamaa. Kuna dhoruba imeinuka, huoni mbele, huoni mbele, huoni nyuma. Kila unapoona ni vita tu, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita. Iko vita unakutana nayo mwanangu. Imefika wakati unatamani umwache Yesu. Umemwona Yesu kama vile yuko mbali sana, umekata tamaa, umevunjika moyo, umevunjika moyo, umevunjika moyo. Kuna wakati hata kanisani unakuja kwa kujisukuma. Nakuamini, adui wajipange, nakuamini, nakuamini Baba, nakuamini Yesu, nakuamini, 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 nakuamini Baba, nakuamini. Inua mikono yako juu, uliyekaa simama, simama. Uliyekaa simama. Inua mikono yako juu kwa imani kabisa. Inua mikono kwa imani. Mungu akuinue. Mungu akuinue. Kuna jambo linataka kukurudisha nyuma. Kuna jambo linataka kukukatisha tamaa. Kuna jambo linataka kukuvunja moyo. Kuna jambo linataka kukutoa kwenye wokovu. Kuna jambo linataka kukutoa kwenye wokovu. Kuna wakati mwingine umekaa ukatafakari kwa moyo wako, lakini unaona kama linakulemea na linakuzidi. Wakati mwingine unakosa hata usingizi. Unatafakari upate majibu mchana na usiku. Inafika wakati mwingine hata usingizi unapaa. Ukitafakari huoni msaada. Mwambie tu Mungu, ibada ya leo ni ya kwako. Ninaomba tu kwenye ibada hii unishike kwa mkono wako. Kwa akili zangu nimepambana, imeshindikana. Kwa nguvu zangu nimejaribu, imeshindikana. Nimetumia nguvu za kibinadamu na akili na mawazo ya kibinadamu, imeshindikana. Kila ninapofanya jambo linagoma. Imefika wakati nimeanza kuwaza akili nyingine na mawazo mengine. Naona kama naanza kuzama. Petro alipoona anazama, wimbi linataka kumlemea, alipiga kelele akasema, Bwana nishike mkono. Nishike mkono Yesu, ninazama. Nishike mkono. Nishike mkono. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono.
Maisha yangu, hata wokovu nilio nao, wewe ndiye kiongozi uliyenileta kwenye wokovu, ukaniketisha kwenye wokovu. Baba, niko hapa, nishike kwa mkono wako, usiniache, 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 usiniache nikarudi nyuma nikaanguka. Ulimshika Petro mkono wakati wimbi limeinuka, akaona anazama, na mimi niko mbele zako, naona kama nazama, naona kama nazama kwenye jaribu hili, kwenye mapito haya, naona kama nazama kwenye changamoto nilizo nazo, naona kama nazama. Nishike mkono, nishike mkono, nisaidie, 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 nivuke salama, nimalize kwa ushindi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu, asante Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Endelea kunihudumia, nishike Bwana kwa mkono wenye nguvu wa kuume wa haki yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nisirudi kama nilivyokuja, nirudi kwa ushindi, nirudi na nguvu kwa jina la Yesu. Nirudi nikiwa nimepona, nirudi nikiwa nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Mtakatifu Baba yetu mwema, unayejifunua katikati ya watu wako na katikati ya kusanyiko la maelfu na makumi elfu ya watoto wako, tunakushukuru Bwana kwa ibada nzuri njema yenye nguvu na utukufu wako ambayo umeachilia katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu Mungu, wewe unayeratibu ibada, unayetuongoza kwenye ibada. Asante. Neema ya neno la Bwana ni ya kusikia mambo ya kawaida. Tunaomba sikio sasa la kusikia neno la Bwana, kama ulivyosema, mwenye masikio na asikie. Baba, tunaomba utupe sikio la kusikia neno lenye uzima na lenye uhai. Tufundishe Roho Mtakatifu, tuko hapa kusikia habari ya uzima na ufalme mbinguni. Kila nchi na kila taifa lina mfumo wa kiutawala na sheria zake. Ili uingie kwenye taifa hilo lazima ufuate vigezo na masharti. Na mbingu zako ili tuingie lazima tuzingatie vigezo na masharti, maana kuna sheria na kuna taratibu za watu kuingia kwenye ufalme na kuingia mbinguni. Roho Mtakatifu, tuko hapa kujifunza namna gani tupendeze na namna gani tupite kwenye njia iliyo nyembamba. Yamkini tuko kwenye njia iliyo pana, tusaidie tupite kwenye njia iliyo nyembamba, njia ile ambayo wengi hawaioni, njia ambayo wengi waliidharau, njia ambayo wengi wameikataa. Tusaidie tupite kwenye njia nyembamba, njia yenye uzima, njia yenye utukufu. Tuko hapa Bwana, nakupenda sana. Mwambie wewe ni wa thamani sana. Mwambie wewe ni wa thamani kwangu, hata kama wengine wanakudharau, ila kwangu wewe ni wa thamani. Mungu ni mwema sana. Bwana Yesu ni mwema, anatupenda. Nikukaribisha tena katika ibada nzuri iliyopendeza yenye utukufu na nguvu za Bwana. Tukamjifunze huyu Bwana, tukaseme naye, tukayasikie maneno yenye uzima, tukayasikie maneno yenye uzima, maneno yanayoweza kutuvusha, kutufanya kuwa washindi vile Mungu anataka tuwe. Tuna somo letu linalosema utamalizaje mwendo. Ni somo ambalo tumelianza sasa. Wiki ya kwanza tulikuwa na utangulizi na tukaona kwa mifano mbalimbali hata wachezaji wa mpira kwamba wana dakika ambazo zimewekwa na zinapoachiliwa zile dakika za nyongeza, wao wanatia bidii sana Kucheza kwa bidii sana kuhakikisha wanaibuka na ushindi. Na wiki iliyofuata tukaona dhambi ni nini. Wiki ya pili tukaona dhambi ni kiumbe cha rohoni na ni kiumbe cha kiroho. Ni kiumbe cha rohoni ambacho ni cha kiroho kinachotenda kazi ya kumvizia mwanadamu ili kipate kumwingia huyu mwanadamu, kimkoseshe huyu mwanadamu atende dhambi. Na anatendaje dhambi? Tutajua ametenda dhambi kwa matokeo ya dhambi. Tukasema matokeo ya dhambi ni nini? Tukimwona mtu ameanza kulewa pombe, hayo ni matokeo ya dhambi. Tukimwona mtu amezini, hayo ni matokeo ya dhambi. Tukimwona mtu anavuta sigara, hayo ni matokeo ya dhambi. Tukimwona mtu anakunywa pombe, ni matokeo ya dhambi. Tukimwona mtu anakunja ngumi anaanza kupigana, ni matokeo ya dhambi. Tukimwona mtu anavuta tumbaku, sigara, ugoro, anakula, ni matokeo ya dhambi. Maana yake dhambi imeshaingia. Kwa hiyo tukasema dhambi ni kiumbe cha rohoni kinachotenda kazi kwa akili sana kumvizia mwanadamu ili kiweze kumpata mwanadamu na kimwingie ili kimkoseshe, kimfarakanishe na muumbaji wake. Nafikiri wiki ya pili tuliona haya, ndiyo tuliojifunza habari ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ya tatu tukaangalia kwamba kila dhambi tunayoifanya ina malipo yake, ina mshahara wake. Tukasema hakuna kazi ambayo mtu anaweza akaifanya isiwe na malipo. Kila unalolifanya hapa chini ya jua, tegemea lina mshahara, liwe jema au baya. Tukaona kitabu cha Warumi ile 8, akasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Roho ni uzima wa milele. Tukaona katika kitabu cha Mhubiri 12 ule mstari wa 10. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyofuata jana, wiki iliyoisha, tukajifunza injili yetu imefichika, basi imefichika kwa hao wanaopotea, maana yake kwa watu wenye dhambi. Kama injili yetu imefichika, imefichika kwa hao ambao wako dhambini, ndio imefichika kwao. Anasema imefichika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao, kwa maana pale ameandika m ndogo, Mungu wa dunia hii, maana yake Ibilisi, Shetani, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Sema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Kipofu anaona, kipofu anaona njia. Niulize jamani, kipofu anaona? Kipofu si mpaka apate mtu wa kumtegemeza? Kipofu si mpaka apate mtu wa kumshika mkono? Kipofu si mpaka apate mtu wa kumuongoza? Fikra za mtu zikipofuka hawezi kuamini Injili. Kwa hiyo anachocheza nacho shetani Injili, Injili ya maisha ya mtu, Injili ya mtu. Anachochezaga nacho kwenye maisha ili mtu asiamini Injili yenye uwezo wa Bwana. Kucheza na fikra. Akishapofusha fikra zako, wewe ni kipofu roho, japo mwili wako tukuona kwa macho unaona, lakini rohoni umepofuka, huoni chochote. Kwa hiyo kuna upofu ambao uko kwenye fikra zetu unaotusababisha tusiyajue mapenzi ya Mungu, tusiyafanye mapenzi ya Mungu, tusienende kwenye mapenzi ya Mungu. Unaweza usielewe. Nisaidie katika kile kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza.
Nimekosa.
Warumi 12.
Mstari wa kwanza na wa pili. Huwezi ukayajua mapenzi ya Mungu ya kupendeza na ukamilifu ndani yako kama fikira zako zimetekwa nyara, kama fikira zako zimepofushwa, kama fikira zako ni kipofu. Adui akishakamata fikira zako, hata tungekwambia hii ni dhambi, huwezi kukubali. Tungekwambia huu ni uovu, huwezi kukubali, maana ni kipofu, huoni. Sasa yaliyo mapenzi ya Mungu huwezi ukayajua, huwezi ukayaona, maana ni kipofu. Andiko nasema tuitoe miili yetu iwe sadaka, iwe dhabihu, ndio sadaka yenye maana ya kumpendeza Mungu na ukamilifu. Maana yake kumbe dhabihu ya kwanza ni mwili wangu mbele za Bwana. Na kwa nini usijiulize? Unapoenda kwa mganga wa kienyeji lazima akuchanje chale mwili wako. Kwa nini usijiulize? Kwa nini lazima uchanje chale? Kwa nini akuchanje chale? Asikupe tu dawa kwambia hapa dawa nenda kanywa ukaoge basi, lakini lazima uchanje chale. Kinachotafutwa nini? Sadaka ya uhai. Na sadaka ya uhai ni damu. Inapotoka damu ni uhai wako umetoka. Unaweza usielewe ninachokuambia kama sijakosea. Damu ikitoka ni uhai umetoka. Walawi 17, mambo ya Walawi. Mstari wa 10. Kati yao atakayekula damu
Atakayekula damu ya aina yoyote,
ya namna gani, ya aina yoyote, ya kuku, ya mbuzi.
nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo
Mungu anasema anakunja uso wake, anamwonea hasira huyo mtu ambaye anakula damu ya mnyama.
alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake.
Mungu anasema
Unijaribu uyajue mawazo yangu,
anamwambia Mungu, nichunguze, ujue moyo wangu, ujue moyo wangu unavyokupenda, ujue moyo wangu ambapo umetunza mawazo, yawezekani mabaya au mazuri. Ee Mungu, nichunguze, ujue moyo wangu.
uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze
Alafu ndani yangu ukisha kuchunguza moyo wangu, ukayajua mawazo yangu, alafu ndipo uone sasa ndani yangu kuna njia inayoleta majuto, na kama iko uniongoze sasa.
katika njia ya milele.
Uniongoze kwenye njia ya milele. Huyu ni mtu ambaye fikira zake zina nuru, fikira zake hazina upofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anasema hivyo ndo akarudi hapa kwenye hii mistari. Ngoja nikwambie. Wakati anasema hivyo ndo akarudi hapa kwenye jambo lingine hili hapa. Mithali, Zaburi 19 mstari wa 14. Unajua ukitaka kuelewa vizuri Biblia unaweza kusoma kule juu alafu karudi mbele. Ukarudi nyuma tena ndio unapata maana halisi vizuri.
Anasema
19 mstari wa 14.
Zaburi 19:14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana mwamba wangu na mwokozi wangu.
Unaona hayo maneno? Halafu Asante sana. Ukishachunguza moyo wangu, ukaangalia mawazo ya moyo wangu, ukaona kama kuna njia inayoleta majuto ndani yangu, ndipo utakaponiongoza katika ile njia ya haki. Halafu kisha niongoza kwenye njia ya haki, nini kinachofuata? Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Tuna watu ambao mawazo ya mioyo yao na maneno ya vinywa vyao hayajawahi kupata kibali mbele za Mungu hata siku moja. Anaposema maneno ya kinywa chako, maana yake maombi yako. Maombi yanayotoka kwenye kinywa chako hayajawahi kupata kibali mbele za Mungu hata siku moja. Lakini mawazo ya moyo wako, tukaangalia kule kwenye kitabu cha Mwanzo, tuliangalia Mungu akasema sitashindana na wanadamu. Ile Mwanzo sura ya 8 nafikiri tuliangalia pale. Baada ya Nuhu kumtolea Mungu nini? Ile sadaka. Moyo wa Mungu ukafurahia, moyo wa Mungu ukasikia raha, Agano na wewe, na nitaweka agano kwa upinde wa nini? Wa mvua kwenye anga, kwamba sitaipiga dunia tena kama nilivyopiga, sitaikatilia dunia mbali kama nilivyoikatilia, sitaiangamiza dunia kama nilivyoangamiza. Mungu anaweka agano na nani? Na Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuweka agano na Nuhu, akasema kwa maana moyo wa mwanadamu unawaza mabaya kila wakati, unawaza. Kwa Mungu akaweka agano ili nisije nikakatilia mbali. Daudi anamwambia nichunguze moyo wangu, uyajue na mawazo yaliyo ndani ya moyo wangu. Nikakwambia katika kitabu cha Mithali tulisoma wiki iliyoisha ile, wakati tunaanza sura ya 20 mstari wa 27, alisema pumzi ya mwanadamu ni taa ya nani? Ya Mungu, nayo ndiyo inayomwezesha Mungu kuyajua mawazo ya mtu. Unaweza usielewe, tusaidie mistari. Ilikuwa ni mistari 20 eh? 20 Mithali mstari wa 27. Hebu tusaidie hapo.
Mithali 20 mstari wa 27.
Kwa fikra na mawazo na akili na maneno yaliyojaa kwenye moyo wako. Kabla maneno hayajatoka kwenye kinywa, yanakaza kwenye moyo. Yanaanza kwenye fikra, inakuwa wazo. Fikra inatengeneza wazo. Ule wazo unakuja kwenye moyo. Ukifika kwenye moyo linatengeneza linakuwa neno. Likitoka neno linakuja kwenye kinywa. Likiingia kwenye kinywa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Haleluya. Haleluya. Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana wana mwenyekiti, tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili Mungu aweze kujua fikra zako, kufikiri nini hapo ubaya wako, hiyo pumzi inaondoka kwenye moyo wako. Hiyo mafuta oksijeni unatoa carbon dioxide. Unaona oksijeni kwenye hiyo takataka zinazotoa. Tunasema ni hewa chafu. Kumbe kwa Mungu ndio hewa yenye uwezo wako kujua wewe ni nani. Kwa wakati huo unawaza nini? Kwa wakati huo unafikiri nini? Nikakwambia hivi fikra, wiki iliyoisha nikakwambia hivi fikra ni roho zinaona. Nikakupeleka kile kitabu cha Luka sura ya 4, tulichukua mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tukasema shetani akamchukua Yesu akampeleka mpaka kwenye kinara cha nini? Cha hekalu. Akamwambia jirushe mahali paandikwa 1 2 3. Akakuwa pale, Biblia inasema kwamba akampeleka mpaka kabisa juu. Akamuonyesha kwa dakika moja dunia yote na bahari zote na matajiri na
Kidogo nasikia lakini.
kwa dakika hii. Sasa nikasema kwamba Biblia ilikuwa na watu wengi kuliko hata dakika moja. Biblia akaonyesha vyote. Ndio zikaonyesha kwa fikra. Mbili, nikasema nini? Alimchukua Yesu katika nini? Fikra. Nikakutolea mfano kwamba unaweza kuwa hapa kanisani lakini huwezi kuona nyumbani kwako nini kinaendelea. Uko hapa kanisani lakini unaona kijijini kwenu nini kinaendelea. Uko hapa, uko wazo hilo ndani ya mioyo yao, lakini hawatenda kinyume cha mioyo yao iliyotubu kumwamini Mungu. Mungu anaposema katika Isaya kwamba nitauondoa moyo wa kichwa na kuweka moyo wa nyama. Kuna mioyo tofauti tofauti. Huko moyo ambao unaweza kuhifadhi neno la Mungu ni moyo wa nyama. Huko mwingine wa kichwa, kwamba huwezi kuelewa chochote. Haleluya. Ezekieli 38 mstari wa 10. Ezekieli 38 mstari wa 10.
38 Ezekieli 10 anasema, Bwana Mungu asema hivi, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako,
Asemaje? Itakuwa katika siku hii mawazo, sema mawazo. Yaani mawazo yakishaingia kwenye moyo wako, hayo mawazo yanaenda kukukosesha. Itakuwa siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako.
nawe utakusudia kusudi baya.
Na wewe utakusudia kusudi baya. Mtu hawezi kukusudia kufanya uovu kama wazo la uovu halijaingia kwenye moyo wake. Wazo la dhambi kama halijaingia ndani yako, huwezi ukatenda nini? Wazo la ubinafsi kama halijaingia ndani yako, huwezi kuwa mtu gani? Mbinafsi.
Ndio maana katika maeneo fulani ungepata mtu ungesoma kule Wakolosai, Paulo anasema mtu asiwahukumu kwa chakula wala kwa mwandamo wa mwezi wala kwa siku. Anasema hivi vitu ni hivyo, yani ni kivuli tu cha mambo. Moyo. Jifunze kuusemesha moyo wako. Jifunze kuutawala moyo wako. Yaani wewe usiruhusu moyo ukusemeshe, ila wewe jifunze ndani yako kuusemesha moyo wako. Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Moyo ndo unampangiaga mtu cha kusema. Nimesemaje? Nimesemaje hapa? Asante sana. Ni mko mbali basi. Hapa nimesemaje? Nyinyi wapigeni makofi hapa. Nimesema hivi, moyo ndio unamfundishaga mtu cha kusema. Kabla hujasema, moyo ndio unakuelekeza useme nini. Jibu hivi, mdanganye, mdanganye. Mwambie sipo nyumbani. Moyo ndio unakwambia. Hawa uko nyumbani? Ah, sipo. Yaani moyo ndio umeshakwambia. Mwambie sipo. Alafu kinywa kinasema sipo. Ile neno sipo limeumbika kuwa uongo. Uongo ni dhambi, sio dhambi? Tayari umejitia unajisi. Ndio maana sema linalotoka ndani ya moyo linaingia kinywani, hilo ndio linamtia mtu nini? Unajisi. Jifunze kuusemesha moyo wako, mwana wa Mungu. Usiruhusu moyo wako ukusemeshe, ila wewe ndani yako tumia nguvu ya kiungu kuusemesha moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakupa tu material ya kukusaidia. Kama utaweza basi, ukimeza shauri yako. Ukitema shauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Moyo. Moyo ndio na majibu. Moyo mstari wa 9. Nisaidie. Nikuonyeshe kitu kimoja.
Yeremia 17:9.
Mstari wa 9 na wa 10. Nisaidie hapo kitu kimoja. Nikuonyeshe. 17 Yeremia kama sijakosea. Mstari wa 9 ule na wa 10. Hebu nisaidie hapo.
Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10.
Nisaidie hapo.
Kuliko vitu vyote, mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Moyo ni nini? Twende pole pole. Hakuna kitu kiongo duniani kama moyo wako ulionao. Hivi kuna mtu anaelewa? Hebu mshike mkono jirani yako afu mwambie shikamoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Moyo. Hivi kuna mtu anaelewa vizuri? Hebu rudia vizuri Yeremia 17 mstari wa 9. Usikie. Tuko darasani tujifunze, tunataka kumuone Mungu. Hizi injili za kupokea magari, pokea hivi sawa, sio mbaya, ni nzuri za kukutia moyo. Lakini nakufundisha injili za kukusaidia wewe uwe vile Mungu anataka uwe. Moyo wako kisha tengenezwa mbele za Mungu, na mwili wako umetengenezwa, na maisha yako yametengenezwa. Umekuwa vile Mungu anataka uwe. Twende.
Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Ndio. Moyo. Yaani vitu vyote unavyojua fulani ni muongo, hajafikia kwenye moyo wako. Moyo wako ni namba moja ya uongo. Moyo huo mdanganyifu kuliko. Moyo ndio namba moja, ndio kinara wa uongo. Mungu amesema moyo huo mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ukisoma mstari wa 10 amekwambia Mungu ameuchunguza moyo na kuvijaribu viuno vyake. Ameuchunguza moyo na kuvijaribu viuno vyake. Tuendelee, moyo huo mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tena
una ugonjwa wa kufisha.
sio tu unadanganya, lakini ndani yake kuna uongo, na ule uongo umebeba nini? Kifo. Umebeba mauti na umebeba uongo. Moyo wako umebeba mauti na moyo wako umebeba uongo. Moyo huo mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tena una ugonjwa wa kufisha.
Mungu anauliza nani awezaye kujua moyo? Malizia hiyo point nisikie vizuri hapo.
Nani awezaye kuujua?
Nani anaweza kujua? Yaani hata wewe unao moyo wako lakini hujawahi kujua kwamba ndio muongo wa namba moja, lakini huo moyo wako ndio umebeba mauti. Una ugonjwa wa kuua moyo. Moyo unakwambia fulani ni mbaya. Kwa sababu tumepita, umefika pale wakagongana kwa yaani tayari moyo umekwambia huyu walikuwa wanakusema wewe, walikuwa wanakusema wewe. Kwani umetoka muda wote kwa wanakuangalia tena, yule alikuwa anakuangalia vibaya sana. Yule alikuwa anakuangalia vibaya. Na ulipofika hapo ndio maana wamekucheka, hapo wanakucheka wewe. Wanakusema wewe. Moyo. Yaani unakutengenezea skendo kwa sababu tu wale wamefika pale wamecheka. Nikakwambia hivi, wengine walikuwa wanapeana story zao, wana mikakati yao, wana mipango yao. Inawezekana alienda na mbuzi. Moyo unaanza kukutengenezea sasa matukio ya kumwona yule mtu ni mwongo, yule mtu ni mbaya, yule mtu ni adui yako, yule mtu ni hasimu yako. Moyo ndio unatengeneza matukio. Shetani anatumia vitu hivi bila sisi kujua. Mungu anasema nani awezaye kujua? Mwanadamu gani mwenye ufahamu na maarifa anayeweza kujua?
Hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Anayejua. Na Mungu anajuaje? Kwa kuchunguza. Mungu anachunguzaga mioyo yetu. Anaichunguzaje? Mistari 20 mstari wa 27. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu kwa damu ya Yesu utakasike, uwe moyo utakaozalisha matunda mema kwa jina la Yesu.
Moyo wangu, damu ya Yesu takasike, uwe moyo unaozalisha.
Ombea sana moyo wako, fikra zako, ufahamu wako na mawazo ya moyo wako. Amen. Twende ile Marko 7.
Amen. Marko 7:15.
Ndio hadi 20.
Neno la Mungu linasema,
Kipata muda unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka huo wa 20, lakini twende tu kuanzia kwa 15. Hakuna kitu ambacho kiko nje ya mwili wako kikiingia ndani yako kinaweza kukutia najisi, kinaweza kusababishia dhambi. Hakuna kitu ambacho kiko nje ya mwili wako ambacho kikila kinaweza kukusababisha nini? Dhambi. Halafu anasemaje?
anaendelea nasema, bali vile vimtokavyo
Vile vinavyotoka mwanadamu
ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
ndivyo vinavyomtia unajisi huyo mtu.
Anaendelea nasema 16, mtu akiwa na masikio ya kusikia, ya kusikilia
Ndio. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia.
na asikie.
Kuna masikio aina hizi. Naomba tuende vizuri. Kuna masikio aina hizi. Kuna masikio ya kusikilia neno la Mungu na kuna masikio ya kusikia maneno yako wewe. Sasa hujaelewa. Eti nyinyi wa hapa nimesemaje? Nyinyi wa hapa nimesemaje? Eti hapa nimesemaje? Ya? Mbona mna kigugumizi? Hamjiamini amini nini? Kuna masikio ya aina mbili, Ya kufanya, ya kusikilizia nini? Hapa nimesemaje? Hapa nimesemaje? Anza mstari wa 31.
Anasema,
Nilikuwa nakwambia kujua wewe sio jambo gumu sana, ni jepesi.
kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno.
Nawaambia. Rudia vizuri.
Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila ufanyeni mti kuwa mzuri,
Halafu ufanyeni mti, sema kufanya mti. Anaposema mti sio mti unaona shambani, mti huu fanye huu. Ameuchukua kama mti. Ufanyeni mti kuwa nini?
kuwa mzuri, na matunda yake
Kuwa mzuri, na matunda ya huo mti yawe mazuri, au ufanyeni mti uwe mbaya na matunda ya mti yawe mabaya.
kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana.
Kwa matunda ya huo mti, mti unatambulikana kwa matunda.
Maana ukiona nyingine kirefu ili niangalie wapi.
Anasema mtu mwema katika akiba njema
Mtu mwema yuko kwenye akiba na anatoa
njema hutoa mema mema, na mtu mbaya katika akiba
na mtu mbaya katika akiba mbaya anatoa yaliyo.
hutoa mabaya.
Kwa hiyo yale unayoongea mabaya ndio yako kwenye moyo, yale unayoongea mema ndio yako kwenye nini? Alafu
Anasema 36, basi nawaambia kila neno lisilo maana
ndio nawaambia, kila neno ambalo umelisema kwa kinywa chako halina uelekeo, halina maana yoyote, ambalo wanadamu.
watakalolinena
Amesema sungura, punda, nini? Amesema kitimoto. Watakalolisema wanani?
wanadamu
Anasema ni Yesu, kila neno watakalolisema wanadamu
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
siku ile ya kiti cha enzi, mama, limekusubiria kulitolea hesabu.
Wengine watatulemea.
Umemwona kwa sababu mtu fulani, jamani, siku hizi fulani hivi, wokovu haupo nini? Nimemkuta fulani jamani, saa 2 za usiku amesimama na mwanaume. Wewe wanaume wote unajua kwamba ni kama wengine ni takataka. Wewe unajua uko wapi? Unajua uko wapi huyo mtu? Siku ya hukumu limekusubiri. Utuambie vizuri. Kila neno watakalolisema wanadamu, mwanangu, hukumu ipo. Hayo maneno kama umepata simu na uko chumbani, huyu siku ya hukumu nimekusubiri. Ulivyokuwa unamsema mchungaji wako, nimekusubiri. Ulivyokuwa unamsema mchungaji wako, nimekusubiri. Ulivyokuwa unamsema mwenzako, nimekusubiri. Na nimekusubiri, sio tu nimekusubiri, nataka ulitolee ufafanuzi, utoe hesabu. Sasa ni maneno mangapi unaongea kuanzia asubuhi, unaongea watu, unawasema, unawasema, unawasema. Nimalizie Mhubiri 12 mstari wa 24.
Kuna kipengele cha mwisho hapo.
12. Tumalizia
Anasema kwa kuwa maneno yako utahesabiwa haki
Kwa maneno yako umehesabiwa haki.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Utafanya nini? Kwa maneno. Yesu asifiwe sana. Kuna kitu umejifunza mwanangu? Bado tunaendelea. Somo letu linasema utamalizaje mwendo? Kama tu nimeshindwa kumalizia kwamba utamalizaje mwendo? Utamalizaje mwendo? Ndio somo letu tulilonalo. Sasa haya ndio tunayafunua kwenye mwendo wa hii safari tulionayo ya kuelekea mbinguni. Hata kama hatujafika katikati tayari hapo tunaanza kuona. Vipi Bwana? Tutafika kweli? Utamalizaje mwendo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waswahili wa siku hizi wanasema vipi utatoboa? Mzee jirani yako utatoboa? Baba yangu, naomba rehema, naomba msamaha, naomba huruma yako, naomba unioshe, naomba unitakase. Moyo wangu umebeba uharibifu, una hatia. Moyo wangu umeumiza wengi, umejeruhi wengi, umepiga wengi, umeangamiza wengi kwa siri. Nasogea mbele zako, naomba rehema, naomba toba kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo ipite sasa, itawale na kuatamia mlango wa moyo, milango ya moyo. E moyo wangu, kwa damu ya Yesu takasika, safishika. Nisafishe e Bwana, moyo wangu usiwe na hatia. Ule udanganyifu ulio ndani ya moyo wangu uondoshwe sasa, uondoshwe sasa. E moyo, kila udanganyifu ulio nao, ulioubeba na ugonjwa wa kufisha ulio nao, utakasike, uondoshwe kwa damu ya Yesu. Nisamehe Bwana mawazo mabaya yaliyoujaza moyo wangu, maneno mabaya yaliyojaa ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu nitakase, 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 Bwana Yesu nitakase. Nitakase Bwana ya moyo. Bwana, iondoshe sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nigeuze Bwana, niwe mtu mwema. Yule
Inayonena mema iko hapa, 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 iko hapa. Haijalishi walipeleka damu ya kuku kwenye madhabahu, haijalishi walipeleka damu ya kondoo kwenye madhabahu, haijalishi walipeleka damu ya kuku kwenye madhabahu, haijalishi walipeleka damu ya kondoo kwenye madhabahu, walipeleka damu ya kondoo kwenye madhabahu. Iko hapa damu, iko hapa damu, iko hapa damu, inapita, inapita, inapita kama radi, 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 inawafuata, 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 inawafuata waliokufanyia hilo jambo, waliotengeneza hilo jambo, waliotengeneza hilo jambo, waliofanya hilo jambo, walioua, waliochukua msukura, hao, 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 hao. Iko damu hapa, iko damu hapa, naiachilia mpaka msuma. Nasimama kwa sadaka ya uhai wa damu ya mwana kondoo, ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu kila uhai ulio kwenye sadaka, kila uhai mliosimama nao, kila uhai mliosimama nao, uhai mliosimama nao, uhai wa hizo sadaka zenu, na uharibu, na uharibu, na uharibu, na uvunja, haribika.
Na waua au makuhani hao. Nasema hivi, hao makuhani hao, makuhani hao, makuhani hao, huyo mganga huyo, naongea huyo mganga wa kienyeji, huyo mganga wa kienyeji, mganga, mganga.
Hiyo damu, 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 hiyo damu ifanye vita na maadui zako kwa jina Yesu, ikufungue, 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 ikufungue. Hiyo damu Yesu ikufungue, ikufungue, ikufungue na kizazi chako. Hiyo damu Yesu ikufungue, ikufungue, ikufungue. Usione baraka, uyaone mema, uone ushindi
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu, damu, damu yenye maagano iharibike na ivunjike. Uyaone mema yako, uzione baraka zako, uone ustawi wako. Damu ya Yesu ifungue maisha yako. Damu ya Yesu ikuweke huru. Damu ya Yesu ikukutanishe na yale mema. Damu ya Yesu iharibu kafara na matambiko yote. Ivunje na kuyaharibu kwa damu ya Yesu. Ivunje na kuyateketeza kwa damu ya Yesu. Ivunje na kuharibu kwa damu ya Yesu. Ivunje na kuharibu kwa jina la Yesu. Ivunje na kuharibu kwa damu ya Yesu. Ivunje na kuharibu kwa jina la Yesu. Kila makafara na kila matambiko yaharibiwe kwa damu ya Yesu. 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 Yaharibiwe kwa damu ya Yesu.
Hiyo sadaka ya ukoo nasema iharibiwe. Sadaka ya damu walioimwaga kwenye ukoo wenu, ili mteseke maisha yenu yote na watoto wenu wa kike na wa kiume, msiwe na namna yoyote ya kuwatoa kwenye maisha. Hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka leo
kwa damu ya Yesu. Funguliwe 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 kwa damu ya Yesu. Funguliwe, funguliwe, funguliwe. Wewe huru, usione baraka. Kwa damu ya mwana kondoo funguliwe. Kwa damu ya mwana kondoo funguliwe. Kwa damu ya mwana kondoo funguliwe. Kwa damu ya Yesu ufunguliwe. Ufunguliwe, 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 uwe huru. Ufunguliwe
kwa damu ya Yesu, uwe huru. Usione baraka zako kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya mwana kondoo. Usione baraka zako, uyaone mema yako yatokee kwa damu ya mwana kondoo. Uone mema yako kwa damu ya mwana kondoo. Usione baraka zako, uyaone mema yako kwa damu ya ukombozi. Usione baraka zako, kila kafara kinyume chako na iharibu na ivunje
kwa damu ya Yesu. Hiyo kafara, hiyo kafara, naongea na hiyo kafara,
Hiyo kafara ambayo wameitoa, hiyo kafara ambayo wameitoa ya kubatilisha, hiyo kafara walioitoa, hiyo kafara walioitoa, hiyo kafara ya kubatilisha, hiyo kafara, hiyo kafara, hiyo kafara, hiyo kafara, hiyo kafara, na iharibu hiyo kafara, na haribu kafara, na haribu kafara kwa damu ya mwana kondoo. Kila kafara ziharibike, kila kafara zipokee uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uponyaji kwa damu ya mwana kondoo. Pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Na vunja kafara za kichawi, vunja kwenye maisha yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila sadaka zao zimeharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Ukayaone mema mwanangu, uzione baraka zako, ukafanikiwa na kustawi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu huru. Amen. Damu ya Yesu ifungue maisha yako na Mungu wa mbinguni akuinue, akuweke huru katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ukazione baraka zako kwa jina la Yesu. Hakuna ushindi zaidi ya ushindi wa damu ya Yesu. Hiyo damu ina nguvu kuliko sadaka yoyote. Na itumie hiyo damu. Achia vitu vyake. Kile ulichokishika na kuua kwa nguvu ya hiyo damu. 1, 2, 3. Uliyeinuka kutoka kuzimu na kupasua vipande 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 kama ilivyopasuka pazia la hekalu, na mimi na kupasua. Na kamata mafirimasoni na umoja wao, na kamata mailuminati na umoja wao, na kamata waganga wa kienyeji na umoja wao, na kamata umoja wa wachawi, umoja wa wachawi na waganga wa kienyeji na mafirimasoni, wakuu wa anga waliotatana, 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 waliotatana kwenye anga, waliotatana kwenye nchi kavu, waliotatana kwenye maji, waliotatana, na wakamata, na wakamata, na wakamata, na wakamata. Pasuka! Na wafua uhalali wenu kwenye maisha yake, kwenye maisha yako kwa mfano, na mimi nauongelesha, chomoka wewe gonjwa, wewe uliyejificha ndani, wewe chomoka, chomoka, nasema chomoka, nasema chomoka, nasema moto. Uliyemsindikiza wewe, uliyemsindikiza, nasema yuko hapa. Achia mwili, achia roho, achia nafsi, achia, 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 achia. Kila sadaka iliyotengeneza tatizo lilonalo, kila sadaka iliyotengeneza tatizo lililokuvaa, tatizo lililokuvaa, umaskini uliokuvaa, hasara iliyokuvaa, kukataliwa kuliokuvaa, magonjwa iliyokuvaa, uharibifu uliokuvaa, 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 uliokuvaa. Damu ya msalaba iko hapa, damu ya mwana kondoo iko hapa, na kuungamanisha na nguvu ya damu ya Yesu mwanangu, kwa damu ya mwana kondoo, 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 ninalivua kwenye nafsi, kwenye mfumo wa damu, kwenye nyama na mishipa, na ing'oa hiyo nguvu ya tatizo ilionao. Kichwa kimekuwa kizito. Hizo ndoto mbaya unazoota hizo, hizo ndoto mbaya unazokuotesha hizo, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya. Naongea na hizo ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya. Naongea na hizo ndoto mbaya kwa huyo mwanamke, hizo ndoto mbaya kwa huyo mwanamke, hizo ndoto mbaya. Saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo. Hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya. Naongea na hizo ndoto mbaya, naongea na hizo ndoto mbaya. Wewe ndoto mbaya, wewe, naongea na wewe ndoto mbaya, ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya za kutengenezea ndoto mbaya zimebeba kama ukweli fulani hivi. Ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya ulizounganishwa nazo, ndoto, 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 ndoto zinaweza kusababisha uamke ukiwa mnyonge, zinaweza kusababisha uamke ukiwa umeharibika, zinaweza kusababisha uamke, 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 uamke ukiwa na machozi, ukiwa mwili wako umenyong'onyea. Hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, shika moto, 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 teketea. Ndoto mbaya zilizoingia ndani yako zikaharibu vision yako, zikaharibu kesho yako. Hizo ndoto mbaya zimekuja kuharibu, zimekuja kuharibu, zimekuja kuharibu muonekano wako, Kuharibu muonekano wako, zimekuja kuharibu muonekano wako, zimekuja kuharibu muonekano wako, zimekuja kuharibu muonekano wako, zimekuja kuharibu hatima yako, zimekuja kuharibu. Naziamuru achia, naziamuru achia, jivue ndani yake, jivue ndani yake, jivue ndani yake, jivue.
Kila ndoto mbaya ambayo imekuja kugeuza mfumo wa maisha yako, imekuja kubadilisha mfumo wa maisha yako, hiyo ndoto, hiyo ndoto, hiyo ndoto imegharimikiwa kuzimu. Wameigharimikia kuzimu. Wazee wameenda kuzimu, wameenda kupeleka mashtaka kuzimu, wakasema tumefanya mambo hatuwezi. Leo, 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 leo kuna damu ya yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Iko damu, iko damu, iko damu iliyoleta ukombozi, inayoleta ukombozi, inayoleta ukombozi, inafanya ukombozi, ukombozi wa ndoto, ukombozi wa fikra, ukombozi wa ndoto, ukombozi wa fikra, ukombozi wa moyo, ukombozi wa nafsi. Hiyo damu
ya patakatifu pa patakatifu, ya patakatifu pa patakatifu, inaponya mgongo, inaponya kiuno, inaponya moyo, inaponya miguu, inaponya akili, inaponya ufahamu, inaponya macho, inafungua tumbo lililofungwa lisishike mimba, inafungua hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hapo damu, hiyo damu, hapo uliposhikilia hapo, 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 hilo lango, hilo lango, hilo lango, hilo lango, hilo lango, haribika.
Huo ubaya waliokutengenezea, huo ubaya waliokutengenezea mwanangu, huo ubaya waliokutengenezea, huo ubaya, huo ubaya, huo ubaya waliokutengenezea. Naongea na huo ubaya uliomo ndani yako, naongea na huo ubaya, naongea na huo ubaya, huo ubaya, huo ubaya. Yule mwanamke amekutengenezea ubaya, huyo mwanamke, huo ubaya ndani yako uliotengenezwa yule mwanamke, huo ubaya, huo ubaya, huo ubaya uliotengenezwa kule kijijini. Roho za hasara zote humo ndani, roho za hasara kwenye mifugo, kwenye uchumi, hizo roho, hizo roho za ubaya, ubaya, ubaya ambao umekuja kukuteketeza, ubaya ambao umekuja kukuharibu, ubaya, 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 ubaya. Damu ya Yesu inashuka hapo kama moto, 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 kama moto. Nalipua huyo bibi aliyekuwa humo ndani, nalipua, nalipua, nalipua. Anakutafuta ndio kwenye ukaa, anatafuta damu yao, anatafuta damu yao, babu anatafuta.
Ametengenezwa na damu yako. Nasema hivi, ametengenezwa na damu yako. Achia, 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 achia. Nasema hivi, achia damu, damu. Navunja agano la damu, agano la tenda kazi kwenye damu, roho tenda kazi kwenye damu, roho tenda kazi kwenye damu, roho tenda kazi kwenye damu. Hilo agano la tenda kazi kwenye damu, upande wa baba yako, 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 upande wa baba yako. Damu ya upande wa baba yako inakutafuta, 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 inakuita. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Kwa damu ya Yesu.
Hamtampata, hamtampata. Nasema hamtampata, nasema hamtampata, nasema hampati. Inatoka. Wewe ulikuwa umejigeuza kuwa zigo, umemlemea hapa hapa. Wewe naongea na hili zigo hili, hili ndio nataka nitoe hili zigo hili, hili zigo hili, hili zigo limekulemea mwanangu, limekulemea. Leo nakutua, nakutua mimi kama baba yako, nakutua, nakutua. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Naongea na hicho cha kiroho, maana mimi ni wa rohoni. Naongea na hicho cha rohoni, naongea na hicho cha rohoni, naongea na kiumbe cha rohoni kilichokaa kwenye kichwa, kilichokaa kwenye mfumo, kilichoshika hatima.
Nafungua maisha yake kuanzia leo. Mwambie tena, sina hatia. Inua juu mikono yako. Sina hatia Bwana, sina hatia, lakini adui zangu wamenitengenezea ubaya, wamezifanya siku zangu ndani ya mwaka wa 2025 ziwe uchungu, ziwe msiba, ziwe mateso, ziwe majonzi, ziwe kilio, ziwe maombolezo.
Nimekuja madhabahuni, nainua mikono yangu mbele zako Bwana. Kila mkono wenye hatia uliokusudia kunitenda hila, kunitenda hiana, vile sivyo sina hatia, vile ambavyo sina hatia, kila hatia irudi juu yao. Walioshika siku zao nisione mema, siku za mwaka nisione mema, walioondoa siku ya furaha yangu na mwezi wenye kicheko, wenye raha, wenye amani ndani ya mwaka, walioshika, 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 wakasema huyu Methodi ndani ya mwaka wa 2025 asipate siku yenye kicheko, yenye furaha, yenye amani, wakazuia na hiyo siku. Achia nyota, achia, achia nyota mlivyoizika, achia nyota ya msimu wa mwaka 2025. Achia, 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 achia. Nyota yako inakuja, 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 ing'ae kama jua linavyong'aa, ing'ae kwenye familia, ing'ae kwenye huduma yako, ing'ae kwenye maono, ing'ae, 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 ing'ae. Nyota ya utambulisho wa Kristo. Bengweno majiga tena mwe. Eno majiga tena. Shiboni. Wewe akatwara na wewe. Akatwara na wewe. Akatwara nyumba yako. Ne hapo kwa wanu mbura. Mreko wanu mbura. Mreko wanu mbura. Umwana one. Sheke wanu mbura. Mrele kantore. Reka kino. Tubona. Kore ngoshi. Mwatoriri fungaleo ongoshi. Asaka mwana ongoshi. Ane moke. Ko matoriri fungaleo ongoshi. Mukalikora kile. Mukarasa. Aro wasora hiyo au mukarasa. Ya usinya ukuni. Tembora kerero. Mrene che torita. Ndio bora korita. Jiji. Wako. Chama kwa damu ya Yesu. Nakurejeshea miaka yako yenye furaha mwanangu, ukafurahi uzione baraka. Achia, bado unadai nini? Bado unadai nini? Bado unadai nini? Bado unadai nini? Achia hiyo. Achia. Achia. Mbona unalia? Mbona unalia? Mshale wa ukimwi ulikuwa umeweka kwa Yesu. Nyota yako ya kufanikiwa mwaka 2025 waliokuwa wameshika, pokea jina la Yesu, waiachia uzione baraka zako. Nyota ya kufanikiwa kwako mwanangu iliyokuwa imekamatwa, iliyokuwa imeondolewa kwa mwaka 2025, na irejesha, na irejesha, na irejesha, na irejesha. Nyota yenye tarehe, nyota yenye tarehe, nyota yenye tarehe ya kicheko, nyota yenye tarehe ya furaha, nyota yenye tarehe ya baraka. Hii nyota, hii nyota, hii nyota. Naileta nyota, naileta, Kwenye huu mkono walioshika nyota, nyota ya mwaka, mwanangu, walikuwekea magonjwa wakakupangia mwaka 2025 ufe. Mimi nasema ile nyota iling'aa, nyota iling'aa, nyota yako imeng'aa ikashinda ile mauti. Nyota iling'aa ikashinda mauti, ikashinda kaburi, ikashinda kaburi. Nyota ya yeye aliyeshinda mauti iling'aa kwako, iling'aa kwako. Bali nataka nyota, nyota yako wewe uliyekamata nyota, wewe uliyeshika nyota, na kunyang'anya hii nyota, na kunyang'anya hii nyota. Aliyemwendea kwa mganga kwenda kuchukua nyota yake, alienda kwa mganga kwenda kuchukua nyota yake. Naitaka nyota, naitaka nyota, naitaka nyota, naitaka nyota, naitaka nyota, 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 nyota. Huyu aliyekamata huyo, awe mume amekamata, awe mke amekamata, awe ndugu wa karibu amekamata, achia nyota, achia nyota yenye utambulisho wa majira yake ndani ya mwaka 2025. Achia, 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 achia. Hii mikono sio ya mzaha, hii mikono ni ya baraka, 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 hii mikono ni ya baraka. Sema achia, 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 achia kila mauti unaotembea nao. Choma Yesu, pokea nyota yenye mafanikio. Siku zako za mwaka zikaone baraka, siku zako za mwaka zione baraka kwa damu ya Yesu. Siku zako za mwaka ziwe na kicheko na furaha, ziwe na kicheko na furaha. Ile nyota ya mafanikio yako ya mwaka iondoe. Nyota ya mafanikio yako kwenye mwaka, nyota, nyota, naongea nyota ya mafanikio yake kwenye mwaka iliyoondolewa, nyota ya mafanikio yake kwenye mwaka iliyoondolewa, walioikamata ndio na wanyang'anya. Achia, achia na kicheko, wewe wenye furaha na kicheko, wewe wenye furaha na kicheko. Yale Mungu alikuwa amepanga mwaka huu yatokee. Bwana akupe mema ukayaone kwenye mwaka. Bwana Yesu akupe mema uione kwenye mwaka. Nyota yako kwenye mwaka iangaze. Bwana akupe mema. Nyota yako kwenye mwaka iangaze. Nyota yako kwenye mwaka iangaze. Bwana akupe mema. Akupe mema. Nyota yako kwenye mwaka iangaze. Nyota yako kwenye mwaka iangaze. Nyota yako kwenye mwaka iangaze. Bwana Yesu akupe mema. Nyota yako kwenye mwaka iangaze. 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 Nyota ya mwaka wako iangaze. Nyota ya mwaka wako iangaze. Iangaze, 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 iangaze. Nyota ya mwaka wako iangaze. Iangaze zaidi, iangaze zaidi, iangaze zaidi. Nyota ya mwaka wako kwenye mwaka wa 2025. Kwenye mwaka 2025, nyota, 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 nyota ya utambulisho wako. Nyota ya kicheko chako. Nyota. Nasema nyota. Waliokuja kuichukua kusudi na mnyang'anya aliyeshika. Mnyang'anya aliyeshika. Shika nyota. Nyang'anya nyota ya msingi wa ushindi wako. Na kunyang'anya. Na kunyang'anya. Na kunyang'anya. Sema nyota yangu njoo. Kila aliyeshika nyota yangu iliyobeba baraka za mwaka 2025. Nyota yako kwenye majira ya mwaka ing'aa. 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 Uzione baraka za Bwana kwenye mwaka 2025. Uzione baraka za Bwana mwaka 2025. Nyota yako kwenye majira ya mwaka ing'aa kwa jina la Yesu. Nyota yako kwenye majira ya mwaka. Hapa naenda kwa haraka haraka wanaume. Naomba Ijumaa. Nimesema Ijumaa ngapi? Yaani ikiwezekana hata saa 6 umefika. Kama ni kwa hali hii. Kama ni kwa hali hii naiona hivi. Na hapa hapa utashika bahasha. Sasa ukiwa na sadaka, wenzako wametoa sadaka wakaikamata. Sema nyota yako walioitolea sadaka ili isitoe mwanga 2025. Wakasema iwe giza. Wakasema iwe giza. Wakasema iwe giza. Itiwe nuru kwa nyota za mapambazuko.